Hamjambo, hamjambo tena. Hebu tusalimiane tafadhali. Azimio oye! Azimio oye! Asanteni sana. Yangu si mengi. Leo imekuwa siku ya kuanzisha safari ambayo itatimika mwezi wa 8 mwaka huu. Na hiyo safari ni safari ya kuunganisha wananchi na taifa la Kenya. Ningependa kuanzia kwa kushukuru viongozi wa vyama tofauti tofauti ambavyo vimeweza kufika hapa siku ya leo, kwa sababu hakuna mmoja yenu ambaye hangekuwa na uwezo akipenda kusema mimi nitaenda peke yangu, mimi natembea peke yangu. Lakini hawa viongozi wote ambao wako hapa pamoja na wafuasi wao wameamua ya kwamba njia ya kutembea kwa Kenya mpya ni tutembee pamoja. Njia ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutimiza haja za wananchi tofauti tofauti ni tukitembea pamoja. Njia ya kuhakikisha ya kwamba tutakuwa na nchi ambaye tunaishi kwa amani ni tukitembea pamoja. Mumeamua ya kwamba muundo wa kuunda serikali hautakuwa muundo wa kujipenda, utakuwa an inclusive arrangement ambayo hakuna mtu mmoja ambaye atawachwa nyuma, na kila mmoja wetu atahusishwa katika huo uongozi. Ningependa kusisitiza kitu kimoja pia hapa. Hawa viongozi wote ambao unaona mbele yetu, hakuna kiongozi ambaye hana uwezo wa kutafuta kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Wote wako na huo uwezo, na wengi wameweka tamaa ama ambition zao kando kwa sababu wanataka kuona Kenya ikishikana, na haswa kwa sababu vile nimesema hakuna mmoja wetu ambaye hana uwezo, lakini kuna wengine ambao wako na uwezo kushinda wale wengine, si ni kweli? Mmoja yao akiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka ambaye ameketi mbele yetu. Lakini ameweka tamaa yake chini kwa kulilia taifa la Kenya. Nataka tusimame na tumpigie makofi kwa sababu ya ushujaa wake. Igwe, hiyo. Na tunamshukuru na tunamwambia asante sana. Na leo hii tumeungana hapa kama delegates wa vyama tofauti tofauti kuchagua, na tumemchagua bila kupingwa Yule ambaye atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Hey, DJ! Inawezekana.
Inaweza.
Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Shikilia DJ. Thank you, DJ.
Asanteni sana. Mimi sina shaka ya kwamba ana uwezo, ako na nia, na Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya litasonga mbele na maendeleo, taifa letu la Kenya litasonga mbele na umoja, taifa letu la Kenya litasonga mbele na kupigana na ufisadi, taifa la Kenya litaendelea kuwa nchi ambaye itaheshimika kati ya nchi za dunia yote. I am very confident of that.